Mlikuwa mna nia kufanya mambo mazuri kama haya, pengine mlikosa tu mtu wa kuwashika mkono. Kwa hiyo tumpongeze sana mshauri wetu wa Jeshi la Akiba wilaya ya Temeke kwa kuweza kulifanikisha hili kwa kasi ya ajabu. Na haya ndiyo ambayo tunayategemea kutoka kwa viongozi wetu. Lazima tubuni vitu mbalimbali. Lazima tusaidie hawa vijana wakimaliza mafunzo, sio wanamaliza tu alafu hatuwasaidii. Kwa hiyo mimi naamini, sijui kama kuna maeneo mengine wamefanya kitu kama hichi. Kwa hiyo mmetengeneza historia, mjipigie makofi kwa kutengeneza historia. Na historia hii lazima sisi kama viongozi wenu tuilinde. Na tunailinda vipi? Hizi changamoto sio changamoto. Haya mawazo ambayo mlisema mnataka kusaidiwa usajili wa kampuni wa ulinzi haraka kupitia tutaongea na watu wa BRELA wawaongoze kuwasajilia hiyo kampuni. Taasisi zote ziko kwetu. Kwa hiyo kwa moyo ambao wameonyesha ni lazima tuwasaidie. Kwa hiyo nimeongea hapa na Sadati, tutakumbushana na viongozi hapa mliopo na kiongozi hapa, tutaongea na Nyaisa mkurugenzi kule wa BRELA aweze kutuma timu yake aweze kuwashauri jinsi gani ya kusajili kampuni yao vizuri na pia jinsi hata ya kuendesha kampuni. Lakini mimi niseme tu kwamba tunasema kila siku vijana wanaopitia mafunzo ya Jeshi ya Akiba sio sawasawa na vijana ambao hawajapitia haya mafunzo. Hadhi yenu ni ya tofauti. Uzalendo wenu umetukuka zaidi kuliko wale ambao hawajapitia haya mafunzo. Kwa hiyo hata uaminifu wenu kwetu sisi ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo mtajipanga, tutaenda kuwatumia kisawasawa. Hiyo ni wahakikishie. Kwa sababu tuna uhakika kwamba tukifanya kazi na wenzetu hawa ambao wamepitia mafunzo ya Jeshi la Akiba, tunafanya kazi na Watanzania wazalendo wenye kujituma, wenye kuelewa maslahi mapana ya nchi yao, wenye kuelewa vizuri hili eneo, wenye matamanio ya kufanya wema kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la maendeleo ya eneo husika. Kwa hiyo sisi hatuna shaka na hili kundi. Kikubwa ni kujipanga. Kikubwa ni nini? Kujipanga. Hakuna ndoto inafikiwa bila kujipanga na bila kuwa na matarajio mahususi, malengo mahususi. Katika yote yale ambayo mnatarajia kuyafanya, tukijipanga vizuri, na mimi niwaambie ofisi ya mkuu wa wilaya, nyinyi sisi ndio walezi wenu, hatuwezi kuwaacha. Kwa hiyo mkiendelea na hii bidii na hii spidi na hii spirit, hii roho hii, mimi naamini tutafika mbali sana kupitia hichi kikundi. Kikubwa msifike sehemu mkaanza kugombana, mkanyoshiana vidole, mtavunja ule uaminifu, si ndio? Na malengo yenu hatutaweza kuyafikia kwa haraka. Lakini mkidumisha umoja wenu, mkishirikiana vizuri, sisi kwenda kupiga maeneo mbalimbali, mpate sijui mikopo, msaidiwe na manispaa, msaidiwe sijui na watu, hiyo ni kazi nyepesi mno. Kazi kubwa mnayo nyinyi ya kutuaminisha sisi kwamba mnastahili haya ambayo tunawapigania myapate. Na hii ndio maana ya kwamba nyinyi daraja lenu kwenye jamii ni ya juu, kwa sababu sisi kujitoa kwenu, kwa sababu tunajua kabisa sisi ndio tumewatengeneza, si ndio? Sisi ndio tumewalea, sisi ndio tumetengeneza ile jukwaa la nyinyi kupata haya mafunzo. Kwa hiyo nyinyi kwa namna moja ama nyingine ni zao la ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hatuwezi kujitenga na ninyi. Mafanikio yenu ni mafanikio yetu. Lakini kikubwa nachowaomba, mimi sipendagi maneno mengi, naamini katika maneno dhidi ya vitendo. Kubwa naloomba ambalo vikundi vingi vinapata hiyo changamoto ni kutofautiana, kuvurugana. Hela zikishaanza kuingia sasa ndio unaanza kuona makucha ya watu. Naongea uongo? Lakini kwa sababu nyinyi mmepata mafunzo mahususi, sitegemei migogoro kupitia kikundi hiki. Na mkiweza kunihakikishia hamtakuwa na migogoro, sisi tutawabeba. Mshindwe tu nyinyi kubebeka. Kwa hiyo kamanda wangu ni kuahidi hilo. Ehe.
Nadhani nimefurahi hapa, nadhani ile banda ni la kwao ama la watu wengine walijiunga la ofisi.
La ofisi.
Kwa hiyo mimi naona kabisa una moyo ule wa kutaka kuona mambo yanaenda. Tutaendelea kushirikiana katika haya ambayo wameainisha, tunadhani tutawasiliana kuona jinsi ya kuweka vizuri. Lakini mimi nasema kikubwa, vijana hao waendelee kuwasaidia, kuwajenga, wakae vizuri kama kikundi, wapate mafunzo ile kuwa kwenye kikundi, uongozi, kuelewana, maamuzi wanafanyaje, maazimio yafikie vipi kama kikundi, kwa sababu hawa wakiweza kusimama imara, sisi tukiwa support, ile support inakuwa na nguvu. Huwezi kusupport sehemu ambayo unakuta kabisa wanaendekeza migogoro, umbea, fitna, majungu, kwa sababu nao wanakuwa sehemu ya kuchochea vitu ambavyo tunavikataa kama viongozi kwenye jamii. Basi baada ya kusema hayo, natangaza kuzindua hichi kikundi rasmi na watakia kila laheri. Mwenyezi Mungu akawaongoze. Sisi tuko pamoja na nyinyi bega kwa bega mpaka mtakapofikia malengo yenu.
Kwa jina naitwa Saidi Seif Doti, ni afisa habari wa taasisi ya Jelate ambayo inajishughulisha na masuala ya ulinzi, kilimo pamoja na usafi na utunzaji wa mazingira katika wilaya ya Temeke. Tunashukuru leo kwa ujio wetu wa kiongozi wetu Amiri Jeshi Mkuu wa wilaya kwa kuweza kutuzindulia kikundi chetu kwa amani na upendo, na viongozi wote na msafara mzima waliokuja nao. Isipokuwa tunashukuru sana na tunatoa maombi asituchoke. Mara kwa mara tutakapokwenda ofisini kwake tutakuwa tunaomba ushauri kupitia kwake pia. Na tunashukuru kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa rais wetu ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu kwa kutuwezesha kuwa na usalama na amani na kushirikiana wakati wowote tukiwa na amani wa pamoja. Sisi ni askari tuliohitimu mafunzo ya Jeshi la Akiba ambayo zamani ilizoeleka mgambo, na majukumu yetu wakati wa amani ni kuangalia maadui wa ndani na nje, pia na kujishughulisha na masuala mazima ya usimamizi wa vyanzo vya mapato ya serikali, yani ni kuangalia mapato ya vyanzo vya serikali pindi pale panapoonekana pana hujuma. Sisi kazi yetu ni kutoa taarifa mbalimbali kwa maeneo husika. Isipokuwa tutamuomba mkuu wa wilaya awe bega na bega na sisi, kwa sababu sisi tuna mambo mengi tunayoyaona mtaani ambayo wengine hawawezi kuyafikia na kuyatambua. Na sisi tupo tayari kujitolea kupambana na panya road na kuwatokomeza kwoko mahali popote. Na pili, mkuu wa wilaya atakapotuhitaji wakati wowote katika kazi za kujitolea za kijamii, asisite kufanya hivyo, atuite na tutatoa ushirikiano wetu huo. Lakini lengo kubwa ni kujikita katika harakati za kuondoa wimbi ambalo kubwa la kukosa ajira kwa vijana ambao waliopitia mafunzo ya jeshi. Kwa hiyo tumeamua kubuni mbinu ya kujipatia ajira sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaomba hata Mheshimiwa Rais kwenye hili, kupitia hili, atuunge mkono kwa kutusaidia hali na mali, kwani sisi ni wapiganaji na ni wazalendo, kwa sababu tumepata mafunzo yote ya kuhitimu ya kijeshi na mbinu mbalimbali za kivita, lakini tumeamua kuwa wazalendo, watulivu na kuisikiliza serikali yetu kwa amani na upendo. Kwa hiyo tunaomba basi Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla basi atuangalie na sisi askari wa jeshi la akiba, kwa sababu maisha yetu tunakaa kidogo hoe hae. Kwa hiyo na sisi tunahitaji atusaidie ili atunyanyue kama walivyonyanyuliwa wenzetu JKT, basi na sisi atunyanyue kupitia hilo, tujishughulishe kwenye swala zima la kilimo, mazingira, na atupe miradi mbalimbali na tutaisimamia kwa uadilifu, na pindi wanapohitaji kututuma kwa ajili ya maslahi ya taifa, sisi tupo tayari kujitolea kwa maslahi ya taifa.